Hesabu nzito kabisa zimepigwa na wananchi Yanga Sports Club kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika ardhi ya ugenini kwenye mchezo wao watakwenda kucheza dhidi ya Al Hilal katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi kwa hivi sasa wanaendelea na mazoezi wakipiga tizi la maana, tizi la kufa mtu, hii ikimaanisha ni kwa kiasi gani wanahitaji kupata matokeo katika mchezo unaofuata. Na hakika mchezo unaofuata dhidi ya Hilal ni miongoni mwa michezo migumu kwelikweli na michezo muhimu kwa upande wao, kwa sababu kama tu watapata ushindi watapata alama ambazo moja kwa moja zitakwenda kuwapa matumaini ya kwamba huenda wakafuzu katika hatua ya robo fainali. Yanga Sports Club ilitoka kupata matokeo ya ushindi wa mabao 3-1 katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, walipocheza dhidi ya TP Mazembe. Mchezo wa awali dhidi ya Mazembe walitoa sare ya bao 1-1, na mchezo wa mareduano kwa maana mchezo wa pili walipata ushindi wa mabao 3. Hii huenda ikawa inaonyesha njia na mwanya kwamba wananchi wamekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri hususan kwenye michezo ya marejeano. Kwa hivi sasa wanakwenda kukutana na Hilal, huku tukishuhudia mabadiliko makubwa haswa katika eneo la viungo pamoja na washambuliaji, lakini pia beki za Yanga kwa hivi sasa zimeonyesha mabadiliko makubwa kwelikweli katika nafasi haswa ya ulinzi, na kazi kubwa ambayo kwa hivi sasa iliyopo ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata matokeo mazuri katika kuhangaikia ili waweze kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali. Ili aweze kwenda hatua ya robo finali anahitaji kupata matokeo ya ushindi kunako mechi zake mbili, ambapo atakusanya alama 6 na kufanikiwa kufikisha alama 10, jambo ambalo moja kwa moja litakuwa limeweka wazi kabisa ya kwamba huenda akaenda katika hatua ya robo finali. Yanga Sports Club wananchi, kwa hivi sasa kazi yao ni moja tu, wakiendelea pia kuzungumza na mashabiki zao kwamba dua na maombi ni muhimu kwelikweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kukaa sawa, mambo yanakwenda kukaa vizuri katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Moja ya mafanikio ambayo amekuwa kupiga kwa miaka ya karibuni hivi sasa kwenye michuano ya kimataifa ni kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Je, huku itakuwaje? Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.